Bana, mimi naitwa Kendi Kalisa, King of the Voice Magic Attraction. Karibu tena kupitia D Exclusive ya Duma TV. Bana, mimi nakuaga mnyonge sana kama wewe hujafurahia burudani, kwa sababu slogan yetu inasema Duma TV furahia burudani. I think una enjoy kwa kila kitu ambacho tunakupatia. Leo katika pitapita za mtaa nimekutana na brother wangu bwana, mmoja kati ya mtu ambaye namrespect sana. Bana, huyu hapa bwana anaitwa Kitenge. Brother wangu vipi?
Poa poa sana.
Shwari.
Shwari kabisa.
Bana, hivi wewe ukienda kwenye kundi la watu, watu labda watu tofauti tofauti, ukaambiwa ujiintroduce pale, unajiintroduce vipi?
Kwanza kabisa, cha kwanza kabisa wanatakiwa nifahamu kwamba mimi naitwa Hamis Kitenge, yani ndio jina langu. Alafu kitu kingine ni kwamba it depends na situation, kwa sababu mimi naingia katika makundi yote. Watoto, wakubwa, vijana, wazee, wasomi na wasio wasomi. Unajua mimi najua jinsi ya kuhandle hao watu. Kwa hiyo nikikutana na maprofesa wasomi kwa level yale ile kule ile kubwa, hata introduction yangu inakuwa ni tofauti na huyu layman, mtu ambaye hajaenda shule. Kwa hiyo mimi niko multipurpose kote kote yani. Yeah.
Tumepata shida sana kupata elimu yetu Kitenge.
Mimi na degree ya sheria. Kwanza nina diploma ya sheria, alafu na degree ya sheria na sharia. Laws and sharia. Yeah.
Tulipata kwa shida kidogo au tulipata simple tu?
Hakuna kitu kirahisi. Nakumbuka raundi ya mwisho mimi nilikuwa mwisho na research. Research ndio ilinikwamisha. Na chuo nilichosoma mimi ni miaka 4. Degree ya sheria nitolewa miaka 4. Kwa diploma ni miaka 2, nilisoma Jordan University, then nilipomaliza Jordan University nikaenda chuo kingine nikasoma degree ya sheria. Ni miaka 4, lakini mimi niligraduate mwaka wa 5 kwa sababu
Mambo yalikuwa mengi.
we research baba. Unajua sheria ni research. Sheria ni research. Yaani kipengele kiko kwenye research. Yeah, kwa hiyo muda ulikuwa hujatosha, kwa hiyo nika graduate ule mwaka unaofuata. Lakini kila kitu kiko poa, gamba liko ndani. Na gamba langu baba.
Tunakitumikia kile kitu ambacho tumekisomea, eh?
Of course nakitumikia katika maisha yangu ya kawaida. Cha kwanza, sheria imenipa uwezo wa kufikiria. Uwezo wa kufikiria. Yaani ninahisi. Yaani tuseme tu kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu niko hapa, lakini ninahisi nisingekuwa na elimu ya sheria ningechukua muda mwingi sana hawa watu kunifahamu. Yeah, kwa hiyo nilikuwa nawaza hapa nifanye hichi, no. Hii plan haifanyi kazi. Nipite hapa, no. Yes, no. Nikipita hapa pale nitakwama. Yaani imenipa ile uwezo wa ile reasoning, uwezo wa kufikiria. Yeah. Na pia ninaitumia.
Hapa katikati tulikuwepo sana, watu walikuwa wanatujua sana. Watu wamekujua wewe kupitia Ebitoke nini. Kulikuwa na vitu katikati viliendelea hapa. Kaka yake Ebitoke ulikuwa unamprotect sana Ebitoke kwa kila kitu, kwa adui yake yoyote ulikuwa unasimama. Afu katikati ukapotea kwanza. Situation iko vipi?
Mimi si niko busy na mambo yangu. Mimi niko busy na shughuli zangu ya. Niko busy na shughuli zangu, ndio maana utuoni tukiball pamoja. Yeah.
Ilikuwaje kwanza ukajuana na Ebi? Ebi ni dada wa damu au dada wa hiari?
Ebitoke ni dada yangu kabisa wa damu. Mama yake yeye mama mkubwa, mama yangu mimi mama mdogo. Ndugu yangu kabisa ni mdogo wangu.
Sasa ilikuwaje mpaka this time watu lol pamoja na nini? Kulikuwa na mastori kitaani kwamba yule adui yake wewe ndio umeenda kudate naye na nini. Bana Kitenge,
Mimi niko busy, yani na hiyo nayo ni moja ya sababu. Yani mimi kuto ku roll na Ebitoke anyways. Yani kilichokuwa kinanisababisha mimi kuwa karibu sana na Ebitoke kipindi kile, kwa sababu Ebitoke hakuwa hayuko matured. Hakuwa na uwezo ule wa kukaa kufikiria kitu, kuamua kitu, ndio maana ulikuwa unamuona mara kaenda kwa huyu, mara huyu. Lakini ukimwangalia Ebitoke wa sasa hivi amejitambua, anajielewa. Kwa hiyo nimeona huyu anaweza akasimama peke yake na mimi acha nifanye mambo yangu, iko hivyo. Yeah.
hakuna ugomvi wote baina yako wewe na yeye?
Kama ni ugomvi anauanzisha yeye. Kama ni ugomvi anauanzisha yeye. Mimi sina ugomvi na yeye, mimi kiroho safi. Basi iko hivyo yani.
Mdogo wako ni mmoja kati ya watu ambao walipata mafanikio makubwa sana hapa katikati. Alikuwaga balozi sio wa nini, mambo ya utalii na nini, lakini pia dili zake naye zilikuwa zinamuingizia kipato Ebi. Alikuwa amesimama vizuri, lakini this time kama kuna miumbo fulani hivi, wewe unahisi kama kaka umesababishwa na nini?
Kwenye sanaa unajua kuna kupanda na kuna kushuka. Sisemi kama Ebitoke ameshuka. Sanaa iko na graph. Graph hakuna, yani msanii huwezi kuwa na graph ile ya moja kwa moja uko hivi. Dormant tunaita, huwezi kuwa dormant. Kuna kipindi activities zako zikiwa nyingi, graph yako inapanda. Kwa hiyo ni wewe kuwa maarufu si kazi sana. Kwa Tanzania hii ni rahisi sana kuwa maarufu, ila kumaintain ule umaarufu na kuufanya ule umaarufu wako uendelee kukuletea pesa, hicho ni kitu kingine.
Kwa hiyo sasa
Nakuelewa.
Nakujibu kwa mujibu wa experience yangu mimi ya game. Kwa hiyo watu wamekujua kupitia kazi. Unatakiwa ufanye kazi. Yaani hata wewe Duma TV, watu wamejua Duma TV au wamemjua Duma kwa sababu ya kazi. Duma akistop kufanya kazi, hao watu wanatoka, kila siku kuna mchekeshaji mpya. Alafu Watanzania, yani tuseme hii ni tuseme sisi tuna open platform, Instagram, YouTube na nini, ile ni open platform, yani ni ya wazi. Kila mtu ana uwezo wa kuja kuweka kitu chake pale. Sasa kama wewe unafanya, kesho anakuja mtoto mwingine anaweka kitu kizuri, mwingine anaweka, watu ni rahisi kusema kwanza tumwache, hebu twende na huyu. Yeah, mimi nafikiri ni mfululizo wa kazi ulipungua pale katikati, ndio maana mambo yamekuwa hivyo.
Tunajipangaje sasa kusolve hili tatizo?
It depends sasa. Hey, mimi nafanya sasa hivi stand up comedy unajua. Mimi sifanyi short clips. Mimi nafanya stand up comedy. Kwa hiyo ni yeye kurudi kazini afanye sana. Sasa hivi ameingia kwenye mziki. Na mziki ni mziki, unajua eh? Yaani mziki ni mziki. Alafu comedy is not a joke. Yaani ukirudi kwenye comedy is not a joke. Ni comedy ni compilation ya jokes nyingi, lakini ukija tu nje kwanza it is not something that you can joke with. Unaona, unatakiwa uwe serious. Kwa hiyo na mziki pia ni mziki vile vile yani. Kwa hiyo ina maana kama kaingia kwenye mziki akaze sana kurudisha hii status aliyokuwa nayo kwenye comedy huko. Ndio ije mfikishe pale ambacho hicho ni kitu kingine. Wale followers 2,800,000 wale ni wapo Instagram. Je, huku nje ni watu ambao watakaochukua nyimbo yako na kuisakwetu tukaisikia kwenye mabodaboda ikazunguka na kwenye nini ikapigwa? You see? Kwa hiyo kujipanga na hilo ni kwamba anatakiwa aangalie. Kama kwenye mziki anaona nalega, ngoja nirudi huko kabla sijapoteza. Arudi kwenye comedy kabla hajapoteza. Iko hivyo ndio tunashauriana kama ndugu. Yes, ni hivyo.
Bana, kumekuwa na mastori mengi sana kuhusiana na Ebby kuingia kwenye muziki. Nafikiri mimi ni mmoja wapo kati ya watu ambao walihudhuria ile siku anatambulishwa kwenye lebo yake. Of course nimesahau kidogo. Baada ya nyimbo ya kwanza kutoka, baada ya video imefanya vizuri kwa kiasi chake. Kutokana na Ebby mwenyewe ni new artist na Tanzania, yeah, as you know, kuna big competition this time around. Kuna madada wanafanya vizuri, kuna kina Zuchu, kuna kina Nandy na nini. Watu wakawa na beza hivi kama Ebby na muziki wapi na wapi. Wewe kama brother, yani seriously unamuona Ebby kwenye muziki atafanya vizuri kama alivyokuwa anafanya kwenye comedy?
Hapo huo ni mtihani, lakini unajua sasa hivi watu wanaimba sana. Kuna wadada wanaimba mno. Mimi ninachotaka kusema kwamba tusilete confusion kati ya umaarufu alafu na kipaji. Unaona? Tusilete, yani wewe ni maarufu labda kwenye siasa, kwenye nini, kwenye kitu kingine, huwezi kusema kwamba mimi at any time naweza nikafanya chochote ninachojisikia. So you have to be talented. Lakini kirudi kwa upande wa Ebitoke, anaimba, sio nyimbo umesikia pale. Na producer alimrekodi. Alipomaliza akamwambia tutoe hii, si ndio hii nzuri.
Lakini wewe umesikiaje?
Anaweza. Nzuri, anapita na beat ni fresh. Vipoda poda vya autotune kidogo safi. Tunaenda, tunaishi. Na video wakashuti ndio hiyo. Kwa hiyo kikubwa yeye akaze. Akaze sana, lakini kwenye comedy asisahau.
To be honest, wewe ni brother na nafikiri unaomba mazuri sana kwa Ebby. Sidhani kama wewe unaweza ukakaa ukasema Ebby afeli. Kama nakupa nafasi mbili au moja, umchagulie Ebby akae wapi this time? Tunachagua wapi hivi?
Kwenye comedy. Yes.
Kwa nini?
Kwa sababu huko ndo amepa master na paweza na watu wametengeneza hivyo. Kwa sababu sasa hivi Ebitoke sio mtu wa kusema haso sasa hivi kutoka kwenye mziki. Sio mtu wa kusema aombe show. Unaona? Alafu sio mtu wa kusema kwamba akae apige simu, leo nahitaji interview ni push mziki wangu. Mziki unatakiwa uende kwa level aliyoko yeye. Sasa kwa ile impression tu ya watu, hata ukisoma comment ukiangalia na nini unaona. Na alafu ule mwamko wa media unaona, unajua? Kama anakaa kwenye mziki akae akaze sana, lakini comedy ni watu wengi sana wameomba ile ombi. Hata mimi pia nimeomba, nimeambiwa bana, hebu mshauri mdogo mwambie huku asifanye tumsahau. Yeah, kwa hiyo kwenye comedy sana. Yes.
Bana, sio kawaida bwana brother kwa kuona peke yako. Nimeweza kuona na baby mama Stella. Stella yuko wapi leo?
Stella amesafiri mara moja, amefuatilia kuna mizigo yake fulani, ameenda Mbeya, lakini atarudi. Yeah. Sababu ni mfanya biashara yule. Yeah, yule ni mfanya biashara.
Maana Instagram hatumuoni sana.
Yuko busy sana sasa hivi na masuala yake hayo. Na pia watu walitokea kutuongelea sana kusema kwamba watu wana show off sijui mapenzi kwenye mtandao sijui nini.
Hatukutaka tena kuendelea kuyaweka hayo mambo hapo nje. Yeah.
Mimi nataka kwanza kujua changamoto ambazo tulikutana nazo. Ujue kipindi mnaanza kudate kulikuwa na vitu vingi sana nani Kitenge. Watu walikuwa wanaongelea kwa vision tofauti, mara inakuwaje hivi na hivi. Mimi nataka kujua kwanza changamoto tulizopitia na tunajutia.
Mimi katika maisha yangu sijawahi kufika sehemu nikasema najutia kitu fulani. Kila hatua ninayopitia hata kama ni ngumu sana huwa namshukuru Mwenyezi Mungu, nasema Mungu nakushukuru sana umeniletea hili jambo sasa hivi na ninali experience. Baadaye likirudi nitakuwa na experience hii, sitakuja kuhangaika. Tumepitia mambo mengi sana. Kitu ambacho nimekipitia mimi baada ya kuanza na kuwa katika mahusiano na Beyonce, kwanza ni matusi. Mimi sijawahi ku experience matusi hata siku moja kaka. Natukanwa, nimetukana matusi mizito. Lakini later on nikaa kawaida nacheka. Yaani kipindi mtu hajatukana nasema leo vipi mbona kumepoa sana huko. Basi iko hivyo. Kwa hiyo ametukana fika kipindi Watanzania wanakupokea kwa sababu wanajua huyu ndo ameamua kuishi hivyo. Huyu ndo ameamua kuishi na huyu. Sisi hata tutukane huyu ataishi. Basi iko hivyo.
Bana, this time kama kuna poa hivi, yani wewe kutokulona Ebi, lakini pia kutokuwa karibu na Stella, kama Instagram inapoa hivi, lakini wamekuja watu wengine bwana Kitenge. Sidhani kama tunaona sasa hivi kuna kina Amba ujue, kuna kina Gigi, kuna kina Mashalove. Mimi nadhani wale watakuwa wanao.
Mimi siwezi kuwa na wana vichaa. Hasa Mashalove huyo nafikiri ni mtu ambaye unaweza ukasema una roll naye, unaenda naye. Mimi niko na watu smart mzee. Mimi na ball na watu smart. Kwanza si demo kusema kwamba eti Mashalove nikae tuzungumze, sijui tufanye nini, Amba tuzungumze. Kwanza I don't know them, who are they?
Ina maana wajue kina Amba na Masha.
Wanafanana na Beyonce?
Beyonce yupo?
Beyonce, wanafanana na Beyonce. Labda ungeniambia kwamba mimi na roll na watu ambao kwanza tukiongelea kimuonekano, ya unasema kabisa yeye huyu hapa ni mtu wa kubolo naye, mtu wa kuroll naye. Sasa mimi nimetoka level za kina Beyonce nirudi level katika yale wewe dada mmoja yule kama muhindi fulani hivi wa kuchoma nini nywele zimepakwa nini white. Siwezi, haiwezi kuwa hivyo. Haiwezi kuwa hivyo.
Kwa sisi tunalol sana watu smart.
Mimi na roll na watu smart bro. Mimi kwanza ukiniangalia usha kuniona wapi? Yaani kama unanifananisha hivi. Yaani ukiniangalia ni kama unanifananisha. Yaani kama Mnyamwezi vile usha kumuonaga sehemu. Naangalia na mtu wa kuroll naye bro. Siongei na kila mtu, kukusanya mikosi tu watu wengine yeah.
Bana, brother Kitenge, mimi nataka kwanza kujua project zako na this time tumejipanga vipi? Stand up comedy sasa hivi naona kuna vijana pia wanakuja, kuna kina Duli, walikuwa wafanya mambo lakini wanakuja. Mimi nataka kwanza kujua kabla sijaendelea watu watatu ambao na appreciate kwenye stand up comedy, alafu pia tuendelee.
Watu ambao na appreciate kwenye stand up comedy, kwanza kabisa mwalimu wetu, baba yetu, mlezi wetu ndo ambaye ametuletea hii stand up hapa Bongo, anaitwa Evans Bukuku. Alafu pia Evans, sasa Evans ndo aliyeleta stand up huko.
Hajulikani huyo lakini
Ni kama Dogo Pepe tu kipindi hicho. Evans aliishi sana nje. Kwa hiyo akaja na huo utaratibu wa comedy, watoto tukawa tunashangaa, hii ipoje? Sasa huyu ni mchungaji amesimama anaongea sio nini, unaona? Lakini later on tukajua hii ndio stand up comedy. Kwa hiyo Evans ndio kama muasisi hapa Bongo. Then kuna MC Pilipili. Yeah, ni watu ambao na Pilipili na muappreciate sana.
appreciate sana.
Mimi Pilipili nimeanza kumwangalia kitambo wakati huko Dodoma. Then later on nilivyofikiria kufanya comedy nikaa namuomba, akaniambia wewe safiri, njoo Dodoma, nakwenda Dodoma nafanya, nakuja Dar, natoka kipindi hicho kwetu kijijini nakuja huku nafanya narudi. Yes, I appreciate them. Kina Dogo Pepe, yeah.
Bana, kuna mwana yeye yupo kitaani, kazi yake ni kukosoa tu. Anapoona makomedi anaonaga kama vichaa. Hivi leo tunaweza tukamjibu ni faida gani ambazo tunazipata?
Kwanza kabisa mimi nawashukuru watu ambao wanaingia mtandaoni wanatutukana, wanakomenti kwa sababu wananisogeza karibu na Mungu ujue. Kwa sababu mimi mtu anavonitukana, natembelea kwenye akaunti yake naanza kumwangalia nagundua na maisha magumu sana. Kwa hiyo ananipa mimi ile chachu ya kumwombea Mungu amwepushie maisha yake magumu kusudi asiwe na stress za kututukana sisi. Hao watu wapo. Na pia wanatutia courage, yani kwamba tuendelee kupambana, tuendelee kufanya kitu kizuri zaidi. Lakini mimi niwahakikishieni kwamba usikae kuongelea mabaya ya mtu, usikae kusubiria mtu amekosea wapi ndio uongee. Basi msifie, hata mpe muencourage kwa kile kidogo kizuri alichokionesha. Yes, iko hivyo. Tupeane moyo. Angalia tu kama wa Nigeria. Mnigeria mmoja anapata deal nje, comedian mmoja au msanii mwingine yoyote anapata deal nje, anabeba wenzake wanaenda, alafu na wa Nigeria wanakuwa proud. Mpaka sasa hivi Bongo hapo kuna Nigeria washatoboa. Wametoka Nigeria wamekuja kwetu na wametobolea hapa.
Kama nani?
Mshikaji wangu Hanchi Huncho.
Mwanao sana wewe.
Hanchi mwanangu. Wewe ndio hivyo kwa sababu Ni mchizi ambao ukimwangalia kwanza smart, afu ile ya hata muonekano unaona. Kwa hiyo ndio hivyo, ametoka kwao Nigeria amekuja kutobolea Bongo, afu Bongo mnaangalia. Ndio vitu, kwa sababu sisi hatutaki kusapotiana wenyewe kwa wenyewe.
Bana, hebu tumalizie msanii wetu kwanza, uzinduzi wake tunaofanya lini na tunampokea lini huyo?
Soon tutafanya uzinduzi wa ngoma zake kwa sababu tayari ngoma tayari zimeshaanza kubeng. Alafu tumeplan kwamba shows atakazokuwa anafanya atazunguka na hao wasanii ambao tayari amefanya nao collab. Ameshafanya collab na wasanii wakubwa sana. Yes. Kwa hiyo sasa shows zote atakazokuwa anakwenda anafanya mikoa yote, then tukimaliza Tanzania tutaingia Kenya, tutaingia hapo Burundi, ana watu wengi sana pamoja na Kongo. Kwa hiyo tumepanga soon kuanza hiyo tour, atakapotoka Marekani akija hapa tunafanya. Sababu kwa amezuiwa na mambo ya corona tu. Yeah.
Bana, labda kitu cha mwisho ambacho tunawaambia wale fans damu wa Kitenge ambao yani Kitenge anapofanya jambo lake lolote wao wako nyuma na hawataki kusikia kitu chochote kibaya kuhusu Kitenge.
Yaani hao mimi nawashukuru sana na komenti zao nazionaga Instagram. Mwingine anatoka tu from nowhere anakuja kunitukana, wale wanakuja wanamuataka, wanakuja wananitetea. Mimi nashukuru sana kwa sababu mimi naomba Mwenyezi Mungu aendelee kuwabariki sana kwa sababu wananifanya nisijihisi mpweke, nisijihisi niko peke yangu. Lakini hata pia wale wanaokosoa usikatae kukosolewa. Usikatae kukosolewa, lakini unaangalia yule kukosoa amekukosoa katika engo gani. Mwingine amekosoa na chuki zake binafsi, katoka na stress zake kule anakuja kukutukana.
DX Cross.